Tarehe 30 ya mwezi wa 12, tukiwa tunamalizia kabisa mwaka 2020, tutashuhudia kwenye majumba ya sinema filamu ya Kitanzania ambayo inaitwa Nyara The Kidnapping. Bila shaka kama wewe ni mfuatiliaji wa SNS kule Instagram utakuwa umeona tumekuwa tukipost, tukishare picha mbalimbali, lakini trailer pia ya Nyara tumekushaweka. Ni filamu ya mapigano ambayo hawa wanne unaoona hapa ndio wameigiza humo, lakini pia kuna Rose Ndauka na waigizaji wengine. Unaona? So kulia kwangu hapa ni Paul, anayefuatia ni Raven, anayefuatia hapo ni Dennis, alafu mwisho kule ni Santos. Santos na Raven ni ndugu. Bila shaka unawafahamu kwa jina la The Dragon Boys na pamoja na Paul, ndio watatu. Lakini Dennis yeye katika filamu ya Nyara yupo upande wa mtu mmoja hivi mbaya mbaya sana. So sitaki kuspoil sana by the way, inabidi niwe makini nisije nikaspoil.
Yeah.
So karibuni sana guys.
Tunashukuru kwa kweli.
Au sio?
Tunashukuru sana.
Sawa sawa. Nianze na uwepo hapa kwa kuanzia na wewe. Hii project ya Nyara The Kidnapping, nakumbuka mimi niliona vipande kwa sababu wanene ni watu ambao tuko nao karibu, nimekuwa nikifanya nao kazi kwa muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa na access ya kuona mwanzo mwanzo vitu vinavyokwenda na nini.
Ndio. Yeah.
Miaka kama mitatu hivi niliona, lakini leo ama tarehe 30 ndio inaingia kwenye sinema. Ni muda mrefu sana hii project imekuwa kwenye production. Haikufika stage mkasema da, hii kweli kitu itatoka, na ugumu ulikuwaje kwenye kuandaa?
Asante sana. Kwanza kwa jina naitwa Paulo Peter, lakini kwa jina langu maarufu naitwa Paul Pix Bank.
Okay.
Kwenye ufanyaji wa movie ya Nyara kwangu mimi nilichukua nachukulia kama nitafanya kama miezi mitatu minne.
Yeah.
Nishazoea movie zetu za Kiswahili, kameramani mwenyewe, director ndugu yangu, nikamwambia kaa pale, piga shot ile, piga shot ile pale.
Okay. Kitu kimeisha.
Tunamaliza. Lakini kwenye movie ya Nyara naona set inapangwa kuanzia asubuhi mpaka saa 6, inabidi iwe imeisha kama umechelewa. Jamani, sasa hii movie kuna color grading India. Kwa hiyo ilifika kipindi kiukweli kabisa tulijisikia da bwana, hii tuiache tu, kama itakuja kutoka ije kutoka.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni changamoto, lakini pia imetufunza na kutupa subira kwamba hata kesho na kesho kutwa tukipata kazi nyingine tutakuwa tunafahamu kwamba this is a professional movie na hii ni movie zetu tu za mtaani ambazo tunaweza tukazifyatua nyingi.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Raven, mmekuwa mkitoa clips nyingi tu kama Dragon Boys na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hii utengenezaji wa Nyara ukilinganisha na hizi zingine ulikuwa una utofauti gani?
Utofauti kwenye Nyara upo mkubwa sana. First, yani kuna userious ambao sisi tulikuwa hatujauzoea. Yani kuna yale mazingira ambayo unajua sisi tumeshazoea, unajua tuna Canon yetu, tuna light labda pale tufanye hivi kitu tunaenda simple simple tunamaliza.
Yeah.
Lakini humu tumejaribu kukutana na vitu vingine tofauti kabisa. Yani tumekutana na setup ambayo unakuta sometimes muda wa mazoezi mnakuja kuamshwa bana, hichi kuna muda fulani, kuna hichi mnatakiwa mfanye mazoezi ni muda huu, na ikifika mnazuiliwa kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi katika mazingira yetu ya kushoot movie tulikuwa hatujazoea.
Yeah.
Yeah.
Okay. Santos, nayo kwa upande wako.
Yes. Kama gani hilo swali sijalisikia vizuri.
Okay. Kushoot video clips tofauti tofauti ambazo Dragon Boys wa mnazifanya, kumekuwa na utofauti gani na Nyara katika kutengeneza kwake?
Hizi movie zetu ambazo tunazifanyaga za kawaida za mtaani. Utofauti ulikuwepo mkubwa sana kwa sababu Nyara ni filamu ambayo ilikuwa kwanza ina production crew kubwa kulinganisha na movie zetu ambazo tunazifanyaga mtaani.
Okay.
Unajua si production zetu za mtaani unakuta movie kwanza ni zero budget. Yaani kwamba hamna
Hamna kabisa budget.
Yeah, kabisa kabisa.
budget, yaani kwamba mtu akipiga dili lake kauza simu ya 150,000, kapiga 50,000, kaita watu, oya bwana fulani fulani, kapiga 400,000, 200,000, kachukua hii 500,000.
Njoo tushuti.
Yani ndo movie zetu za kibongo na ndo uhalisia, yani at weekend live.
Ukilinganisha na movie ya Nyara, ni movie ambayo ilikuwa na production crew kubwa ambayo watu wengi professional walikuwepo, walichangia.
Okay.
Kuna yani hatukushuti na wanene tu, yani kulikuwa na watu wengi ambao wapo kwenye industry ya Bongo ambao wanafanyaga pia kwenye production kubwa za music video, wanafanya vitu professional zaidi.
Yeah. Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo yani tulijaribu kukusanya watu na pia kazi tulijipanga sana kutokana ni movie ya action ya kwanza kufanyika kwenye viwango vikubwa na pia kuweza kurushwa hadi kwenye sinema za, yani kurushwa kwenye cinemas, kwa sababu kurushwa kwenye cinemas ni movie inahitaji iwe professional, iwe na 4K, iwe na yeah, iwe na ina quality ambayo ina
Yeah.
Standard.
yeah.
Mm.
Kwa hiyo movie ya Nyara ina utofauti katika uandaaji na kila kitu, yani ilikuwa ina utofauti mkubwa sana.
Okay. Dennis, wewe kwa Raven na Santos ni nani?
Mimi ni kaka yao.
Kaka yao.
Ndio.
Na inaweza nikawa sahihi kusema kwamba wanayofanya leo haya yametokana na wewe kuwafundisha ama walijifunza wao wenyewe?
Mimi nilikuwa mwalimu wao na ni mwalimu wao na bado tutaendelea kuwa mwalimu.
Okay. Okay.
Yeah.
Na mara nyingi lakini Santos na Raven ndo tumekuwa tukiwaona, na kwa mara ya kwanza sasa wewe tunakuona pia kwenye filamu hii. Kwa nini imekuchukua muda kuingia kwenye masuala ya movie zaidi ya kuwa kama trainer?
Mimi nipo ila ni harakati tu za maisha, mara nyingine nakuwa sipo, nakuwa niko kwenye harakati za kutoka toka, niko mikoani.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi kwenye zile clip huwa sihudhurii sana, ya nakuwa kwa sababu hiyo.
Mm. Okay.
Lakini tuko pamoja, kukiwa na kazi tunafanya, sometimes nawapa ushauri ya kama hivyo.
Yeah. Yeah. Okay. Na kushiriki kwako kwenye Nyara umekuonaje?
Nimeona ni safi, pia kuna vitu vingi tumeweza kujifunza, ya vitu vingi sana, na ni vizuri nimepata uelewa na ueledi mzuri.
Mm. Yeah. Okay. Sawa sawa. Paul, ni ambiwa kwamba kuna kwenye trailer kuna scene ambayo inakuonyesha wewe unapigana na mtu kwenye maji. Kaambiwa kwamba baada ya hapo uliugua wewe.
Yaani kwanza ile sini ni moja ya sini ambazo kwangu ni kama sini naoipenda lakini pia naoichukia.
Kwa nini?
Kwa sababu tuna kawaida before hatujaanza kufanya action na mtu, hasa watu ambao hawana idea, huwaga tunaelekeza.
Mm. Yeah, okay.
Unajua tunachokifanya sio kwamba ni real, lakini kinataka kuwa real.
Yeah. Inabidi kionekane kama cha ukweli.
Kutokana ya kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna reaction, kuna jinsi ya kupokea, kuna jinsi ya kumsubutu mtu kukupiga.
Mm.
So unakuta mtu mwingine kama yule ambaye nilipigana naye alikuwa na muda mrefu sana kwenye kumtrain, labda piga hivi, beba hivi, sio mzoefu sana.
Mm. Oh yeah. Sio mzoefu sana.
So kuna ile scene alitakiwa nitoe juu anitupe yale maji.
Mm.
Kwanza tuliangalia alikuwa anatisha maji yana samaki wale weusi wakubwa.
Yeah.
Nikajiuliza sasa mimi naingia hizi hela hizi zimetafuta vibaya.
Yeah.
Sasa yale maji kwanza tu yalikuwa yakitibuka yanajaa, yani kuna lile, yani yana vumbi ile, yani ukiingia kama humu maji yalikuwa yanafika kama humu.
Mm. I see.
Sasa yule jamaa nilimwambia aniguse tu mimi nitajitupa kwa sababu nishazoea kwamba nikinigusa. Sasa yeye akanichukua mzima mzima, na mimi nilipokuwa nimejiachia nenda nikagonga hivi, nikapiga kikombe cha maji.
Eh. I see.
Sikusema pale. Nilivyoamka kwanza nikaona kama koo kidogo, nimepata leo maji ya mvua.
Mm. Ukanywa maji.
Inabidi fanyaje sasa, ndio nimeshapiga. Nikaja nikanyoka. Lakini nashukuru kwamba nilijitahidi kwa sababu ilibidi ifikie kipindi sasa mimi nisifanye chochote.
Eh. Mm.
Mimi kwa sababu najua kupokea, nikabidi niendelee kupokea. Kwa hiyo nikampiga tu kidogo nikabaki, kwa sababu najua tu tungeendelea kusumbua.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni sini moja tough, lakini pia ni sini moja very beautiful.
Okay.
Yeah.
Reaction baada ya siku mbili tatu na nini ilikuathiri vipi?
Mimi haikutuathiri chochote kwa sababu sisi ni madragon.
Okay. Mm.
Dragon waga tunatemaga moto. Kwa vitu kama vile vikiingia yeah.
Ah, mna mkwara nyie.
Sikuumwa kabisa, huwezi amini, sema tu ni ile sehemu ambayo nilikuwa nimejigonga, ile sehemu ukibahatika kuiona wanashutiaga hata sometimes music video kule kama ushaikuona.
Ah. Ah. Yeah. Yeah.
Hawajai, kuna mtu aliyewahi kuingia bro, trust me.
Mm, mm.
Yale maji hajawahi.
Yeah. Mm.
Mtafute mtu kama amewahi kuingia, tunapanda dau. Wanayogopa ni maji yanayotisha, afu nikiangalia ni jengo lililoenda huko.
Yeah.
Mwingine meusi, mwingine hivi, mara sometimes unakuta makenge. Kwa hiyo Namshukuru Mungu, lakini tuliweza kufanya vizuri, sikuumwa mpaka leo sikuumwa tena.
Uko fiti.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwako Raven, ni scene gani ambayo kwako inaweza ikawa ilikuwa ina ugumu zaidi?
Dai bana. Sini ambayo kwangu mimi naona yani ilikuwa na ugumu sana, na nikikaga hivi nikiangalia naona da bana niliuza roho.
Ndio.
Bana niliruka gorofa 3 Bagamoyo.
Ile.
Kweli?
Yeah. Yaani ile sehemu ilikuwa na utata sisi na madirector. Yaani mimi nilikuwa inabidi nianze kubishana sasa na director pale na DOP kwa sababu wote walikuwa wanakataa nisishoot.
Okay.
Baada ya inawezekana ushoot uruke gorofa 3. Kwanza tujakubaliana hivyo.
Yeah.
Kwa sababu chini ulikuwa ameshaandaa magodoro kama ilivyo kawaida, lazima utoe sehemu nzuri, lakini sasa mimi mwenyewe ni director wa action, naelewa yani kuwa nikifanya bila hivi vitu itakuwaje. Then daily mimi nafanya mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa najiamini kabisa kwa nikifanya hapa itakuwa tu perfect. Lakini jamaa kwa sababu sio watu wa mazoezi, watu walikuwa wamejaa bongo movie anavunjika, bongo movie anavunjika. Kaambia haya poa basi, kwa hiyo tuone tunavyovunjika. Kwa hiyo tukaomba Mungu tukafanya vizuri, akapigiwa bosi simu akasema bwana kama anajiamini huyu ni Dragon, mpeni ruksa
Yeah.
Mwache aruke.
twende moto. Kwa hiyo tukatoka tu moto tukafanya fresh.
I say.
Yeah, hiyo ni scene moja ambayo kila nikijaribu kiwaza naona nimefanya kitu kimoja kigumu sana.
Alijitoa sana.
Wanasema ni wanaitwa ma daredevil.
Yeah, kabisa.
Si mchezo. Kwako Dennis, scene gani ambayo kwako ilikuwa ngumu kwako?
Kwa kweli sini ambayo ilikuwa ngumu ni sini ya mwisho. Pambana na Raven na Santos.
Okay.
Ile sini ilikuwa na changamoto kidogo. Kuna changamoto kwa sababu pale kuna mpaka vitu vingine, props nyingine zilitumika za kweli.
Yeah.
Yeah, kuna props ambazo zilitumika za kweli. Kuna sehemu nilipambana na Santos, akadondoka, alipodondoka akanyanyuka na mzigo wa tube lights. Umeona bwana. Kwa hiyo ile nayo ilikuwa ni changamoto sababu zilinikata, zile maumivu alifanya nichunika chunika kwenye mikono.
Ah.
Lakini tulicheza nazo kwa sababu ndio hivyo, ukiwa kazini uko kazini, na tuliweza kufanya vizuri pia.
Ina sasa.
Kwa sababu inabidi kuvumilia na inabidi muda mwingine kufanya vitu ambavyo viko real. So kila kitu kiko fake.
Ni kabisa. Kabisa. Ehe.
Yeah, ilikuwa ni changamoto kwa sababu jamaa wako vizuri. Wa train ndio, lakini wameiva kweli wamekomaa. Kama huyu jamaa hapa anapaa sana.
Ah. Usimuone hivi mwili mdogo lakini
Kuna mateke fulani alikuwa anarukia rukia kifua. Kwa hiyo inabidi zao unakaza, unaweza ukamwona ni mwembamba mwembamba lakini yuko vizuri.
Ndio alikuwa anaingia.
okay. Kwako Santos, wewe unaweza ukatuambia ni sini ipi?
Sini ambayo ilikuwa kidogo ina changamoto. Sini ambayo kidogo ilikuwa ina changamoto ni sini moja hivi, kwa sababu mimi sini zangu nyingi zilikuwa ni sini za action, zilikuwa kidogo ziko complex.
Yeah.
Ila kuna sini moja hivi ilibidi nikimbizane na pikipiki.
Okay.
Ilibidi nikimbizane na pikipiki, alafu ile pikipiki ilibidi niende nayo sawa, yani ninavyokimbia niende nayo sawa.
Ule unyama ule.
Tulifanyia kule Bagamoyo Fish Market.
Ile.
Yeah, ile scene ilikuwa kidogo ilikuwa na challenge, tulifanya kitu ambacho yani nilipata tabu kuifanya iwe imenyooka kidogo kwa sababu pikipiki.
Naambiwa kwamba Bagamoyo mlipiga kambi zaidi ya wiki kwa ajili ya ile scene tu. Ile ya sokoni.
Yeah. Yeah, kwa sababu tulikuwa tunaikimbiza pikipiki, ilikuwa ni chesi ya muda mrefu, yani ni chesi ya kukimbizana ya muda mrefu sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sini nyingi ilibidi tupite huku na kutauka pita hapa, inabidi mtu apenye akimbie, simkimbize. Ilikuwa ni issue, nilikuwa nakimbiza mimi na mwanangu poa.
Yaani ile jua.
Alafu mwisho wa siku ilibidi yule jamaa ikifika sehemu nimpige kiki fulani ya kichwa.
Pige teke.
Sasa na yenyewe ilikuwa ni kipengele kwa sababu jamaa yupo kwenye pikipiki, alafu inabidi umdondoshe akiwa kwenye pikipiki na pikipiki ipo kwenye speed.
Yeah. I see.
Kwa hiyo ilikuwa risk pia.
Riski sana pia kwake.
Na pia watu niligombana kabisa na production, watu walikuwa hawataki kabisa nifanye. Santos, utaumia. Sasa mimi naona hiki jamaa kibisho sana. Lakini ni kijamaa fulani kina take risk muda wote.
Okay.
Maana niko na take risk. Sio kama niko vizuri sana kwenye kurukaruka, ila nikasema hii ngoja nifanye tu. Mimi nikaonaga mtu anafanya, yani nikishamuonaga sijui la Van Damme sijui kafanya kitu sijui nini. Mimi naonaga nafanya, hata nisipofanya mazoezi nikishaangalia hivi naona hii nafanya, nikiamua.
Hii inapiga.
Na kweli nikija nikikaza nafanya, yani situmii muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hiyo tu ni sini ambayo nikubali sana, ile sini ya chess. Pamoja ilinipa challenge, ilitupa challenge kubwa.
Pia ni scene ambayo ninaikubali, ina challenge nyingi na ni kali.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Mpo na Rose Ndauka ambaye kwenye story ni kwamba ndo bosi wenu, na Rose ni legend kwenye movie za Kitanzania. Mmejisikiaje kufanya naye kazi Rose?
Mimi naweza nikasema unajua katika tasnia ya filamu kiukweli kabisa, to be honest, Rose Ndauka ndo amekuwa ni kama dada yetu. Yaani hakuwahi kutudharau tangu alipokuja kutambua tunachokifanya.
Okay.
Kabisa.
Yaani yeye alikuwa anajuaga sisi labda ni waigizaji tu, lakini kumbe akajua watoto ni script writer. Hawa watoto kumbe anaweza kama presenter, hawa watoto kumbe ni director. Sio kweli. Kwa hiyo mpaka ikafika kipindi yeye akasema jamani, kwenye movie, professional movie hakuna kuingilia kitu chochote. Kwa sababu kuna time unakuta unajua sisi ni binadamu, director hawezi kupatia kila kitu, lakini kuna time unakuta mtu kabisa kama kakosea, unamwambia director, hapana, hizi dialogue kweli na mimi na uhalisia nao mhusika wangu mimi mwenyewe naandika dialogue, hapana hizi.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta inakaa sasa timu, watu wana stop kila kitu, unakaa tena sasa ndo mtu unaanza kufumua tena upya dialogue, zinapangwa dialogue ambazo zinaendana na Baraka, zinaendana na, umeelewa?
Yeah. Mnafumua. Yeah.
Kwa hiyo Rose Ndauka, yani tumekuwa na ukaribu kiasi cha kwamba mtu mpaka unaweza kujiuliza kwa nini ananiamini? Kwamba yani mnaweza mkaenda kwake akakupikia mayai pale, wadogo zangu, bwana kaina, mnapiga story, anawaelekeza bwana, unajua hichi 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 haitakiwi hivi, hichi hichi haitakiwi hivi, nyie tulieni, unajua zile.
Nice. Yeah.
Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye yani hata leo tukisema tumpigie bwana nani Dragon, nyie wasumbufu vile nini, unajua hivyo. Kwa hiyo tunampenda kiukweli. Mimi ni mtu ambaye namheshimu sana.
Okay. Yeah.
Ya, ni dada yani kwetu. Ya.
Sawa sawa. Kuna mtu kama Kojak pia ambaye ndio baba wa yule mtoto aliyetekwa. Yeye naye ni wa muda Raven. Kufanya naye kazi vipi?
Ya, ni muda mrefu sana Kojak. Yaani mimi Kojak nimeanza kumuona kwanza sijui nilikuwa na umri gani. Ni muda mrefu sana.
Muda mrefu.
Yaani nilikuwa na wish siku moja nije kufanya na kazi. Unajua kitu chochote, naamini kitu chochote ukiwa unakifanya, cha kwanza inabidi uwe na imani. Yaani mimi kuna watu wengi sana ambao nilikuwa naona enzi hizo na kipindi hicho, nilikuwa natamani hii siku moja nitakuja nikae nayo nifanye naye kazi. Lakini leo nimekaa na Rose Ndauka tumefanya kazi.
Yeah.
Tumekaa na Kojak tumefanya kazi, na ni mtu ambaye nilikuwa naangalia tu kwenye series, naona kwenye TV, lakini leo tunafanya kwa ni imani tu na I say Kojak namkubali sana, amefanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Well, ndio hivyo filamu tunaizindua tarehe 30, by the way ndio inaingia kwenye sinema. Ambapo ni movie chache sana by the way za Kitanzania ambazo zinaonyeshwa kwenye theater. Mara nyingi sana tuna movie ya Hollywood zaidi yanakuwa yanaonyeshwa. Watu kuikubali ama wamiliki wa hizi theater kukubali ioneshwe ni ishara kwamba production iliyomo mle ndani ni tight sana. Kwa kwanza hiyo fact tu ya Nyara kuonyeshwa kwenye majumba ya sinema, nyinyi mnaionaje?
Kabisa.
Sasa mimi naona napenda sana kuongea kwa sababu tunamizuka. Huyu anamizuka sana mwenzangu. Ndugu yangu kule anamizuka sana, lakini leo ndio naona katulia. Kiukweli kabisa kwanza sisi, mimi naweza nikasema na pamoja na crew nzima, sisi tulikuwa tunasemaga tutakujaga kwenda kutazama filamu Mlimani City ikiwa ni filamu yetu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata tulivyokuwa tunafanyaga hizi movie zetu kama Ozan Love Rafiki wa Kweli, ni hivyo hivyo loko na low kabisa, lakini tunaenda pale tukakutana mpaka na manager wa Century ile, tukaambia taka tuoneshe hapa, lakini ya kwetu ni 1080. Lakini si hatuelewi. Kwa hiyo ile siku tukasema sawa, acha huu tumtunze.
Yeah.
Ipo siku tutakuja kuonesha hapa Mlimani City na itakuwa ni movie fulani ya kibaba.
Yeah.
Kwa hiyo leo hii kufikia pale kuwa katikati, huku ni Terminator, huku Hellboy, afu Nyara iko katikati, inalindwa, ni kitu fulani kikubwa sana.
Si mchezo.
Sio mchezo.
Yeah.
Kwa mtu mwingine ambaye hajui masuala ya tasnia, masuala kama mengine, akiona mtu labda una share kwamba dream come true, anaweza kushangaa huyu jamaa ni mshamba, eh?
Yeah, naona kawaida.
Lakini kiukweli mimi ni mshamba kwa sababu sijai kuwekwa.
Yeah, sure.
Lakini today naweza nikawa sio mshamba tena kwa sababu tayari nisha. Kwa hiyo mimi naona kwangu ni namshukuru kwa kweli, namshukuru Mungu sana kwamba nimeweza kutimiza moja ya kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana.
Okay.
Pamoja na crew nzima. Yeah.
Well, Raven, nataka nijue historia kidogo kwa ufupi ya Dragon Boys. Mlikutana wapi na kitu gani ambacho kilifanya mclick na Paul?
Okay. First, Dragon Boys ni family.
Yaani kama unavyotuona hapa. Huyu ndo blaza yetu wa kwanza kabisa. Yaani sisi ni ndugu kabisa.
Okay. Kabisa yani.
Kabisa. Yaani blaza anaanza huyu, anafuata kuna blaza yetu mwingine ambaye ni producer, ahusiki na mambo ya movie.
Ehe. Naye yeye yuko kwenye movie.
Yuko
Yeye husiki na mambo ya.
Muziki.
Yeye yuko na muziki.
Aha.
Alafu nafuatia mimi, alafu anafuatia Santos hapo.
Okay.
Alafu kuna mdogo wetu mwingine wa mwisho. Sasa katika maisha tu unajua blaza hapa ni kitambo sana, yeye mazoezi ni damu. Yaani hata mzee wetu sisi kipindi hicho, yani yeye maisha yake yalikuwa ni mazoezi, alikuwa ni baharia na nini.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akamwezesha na bro akawa mazoezi mazoezi mazoezi, baada ya kufanya sana ashapanda panda na baadhi ya ulingo na nini.
Mm.
Akaona niaje kuelekeza na wadogo zangu. Kwa tumeanza mazoezi tukiwa na umri mdogo sana, naweza nikakumbuka ni zamani sana.
Okay.
Kwa kama kukomaa tumeanza kitambo sana, tumekaza tukiwa na imani ipo siku moja tutakuja kufanya hivi na nini. Mara ya kwanza na ndoto ilikuwa ni kuja kupanda ulingoni.
Mm.
Lakini baada ya kwenda kwenda tukaja kuona mbona kama kuna shida fulani kubwa, alafu kuna gap iko sehemu nyingine labda kwenye filamu, mbona kama kuna kitu na delay, alafu sisi tunaweza kwenda kuziba lile pengo pale.
Yeah.
Kwa hiyo tukaona hebu tuachane kwanza na huko kina Matumla, hebu tuingie huko tukarekebishane kwanza na kina nani ndugu zetu weke gurudumu liende sawa. Kwa hiyo tukaingia katika game ya filamu Tanzania, na namshukuru Mungu tumeweza kufanya vizuri mpaka hivi sasa.
Yeah. Yeah. Na Paul mlikutana naye vipi?
Po katika harakati za kujoin kama hivi tunatafuta makru makundi, ilikuwa ni 2009, ya naweza kumbuka 2009 2008. 2000 na kitambo, naweza kawa zaidi hata hapo, lakini
kitambo
Eh.
tulikutana kwenye tulikutana na crew moja inaitwa, ilikuwa inaitwa ni Globes.
2012
Mm.
Ya, kuna group moja tu hivi ya wasanii na nini, jamaa alikuwa anakusanya wasanii.
Globes, yeah.
Eh.
Tukakutana na Popa, tukakutana na washikaji wengi, lakini unajua vipi ukiwa mshaendana kuna kitu ambacho kinaweza kuwapi ni kati yenu kesho.
Yeah.
Mnakujikuta tu mmeelewana, vitu vinaenda. Akawa anapenda action, bwana tufanye hivi. Kwa hiyo tukajikuta vile, tukaona hata yule jamaa pale anachotuelekeza kwa muda ule, tukaona bwana tukaanzisha kitu chetu. Tukatoka mimi Paul na Santos.
Mhm.
Tukaenda kuanzisha, lakini master akiwa mazoezi ni blaza hapa kama kawaida.
Mhm.
Yeah.
Lakini uwepo huko kabla kukutana na kina Raven ulikuwa nao na harakati zako?
Me before that nilishakuwa napambana na masuala ya sanaa.
Mm.
Sema ndoto yangu ilikuja kufaga kipindi kile nilikuwa kidogo na ukaribu sana na Kanumba.
Oh.
Yes, kwa hiyo sasa alivyokuja kuvutaga, kwa sababu unakuta sasa yeye mtu ndiye anayekukubali, sometimes unaweza kukoja akakuona adogo njoo, unajua zile.
Mm. Mm.
Lakini wengine wakiwepo pale unakuta hawana story nayo.
Ya, hata kwa sababu hawajui potential yako.
So yeah, kwa sababu before that nilikuwa napenda sana Kishigongo.
Mm.
Umeona, kwa hiyo sasa nikawa napenda sana kuandika andika sana story.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata kipindi hicho nilikuwa sijafuatilia story, nilikuwa nikiandika naandika sini mpaka 128. Nilikuwa sijui kama ni series au movie.
Mm. Yeah.
Lakini baadaye nilipokuja kujoin na ndugu zangu, nakumbuka 2012 nishangaika sana, nishapewa collab sana, nikawa nimechoka masuala ya kuambia njoo 15,000 uigize.
Eh. Eh.
Ya njoo sijui nini bwana, kuna mikono salama hapo, kuna simu zako njoo. Kile kitendo mimi kaona kitanifikisha kiukweli kabisa.
Mhm.
Nikasema Mungu, naomba niweze kukutana na watu ambao tuna ndoto moja ambao tunaweza tukakaa kweli kama alivyosema Laven kwamba tukakutana kwenye kundi moja tu Brobes.
Yeah.
Na kweli nikisema nikutajie katika ile kundi wasanii waliokuwepo wengi sasa hivi unawafahamu wengi sana, kuna Jenti Bavo, kuna nani.
Nani kwa mfano? Mm.
Kwa hiyo wote hao wote tulikuwa pamoja as a Dragon Boys.
Okay.
Hata ukiweza kuja kuangalia clip utaona.
Mhm.
Umeona. Kwa hiyo sasa pale ndo tukaanza kufikia tunafanyaje, hatuna kitu. Ndio alikuwa na pikipiki lake moja la Kiarabu, akaenda akaliuza 800,000. Tukanunua kamera yetu ya kwanza ni Canon 300 na Canon 300 na ngapi?
Keno ni 150 ile.
150 ile.
Yeah.
150 nyekundu hivi kidogo dogo, tukaanza kupiga shot.
Okay. Mm. Nani nilikuwa na shoot sasa?
So mimi hapa. So mimi kuna time nilifika nikasema kama ni kwa sababu mimi kiukweli kabisa nilichezaga kickboxing zamani sana nikiwa form 3.
Eh. Mm.
Nikaachaga, sikuwahi kufanya tena mazoezi. Nikaa nimeingia kwenye gym tu body nini.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa nilipokutana na wenzangu nikasema lazima ni adapt.
Mhm.
Nirudi tena. Lakini mwanzo nikasema hapana, mimi this time mimi acha ni washoot tu wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ikawa ni kushoot tu. Kwa ikitokea movie mimi ndio nipo.
Ah.
Ikitokea movie mimi ndio nipo. Lakini ikawa tuna produce tu maclip, kama ukiweza kuona maclip ya zamani yale mawichu yale ambayo tulikuwa tunashirikiana bwana kaa pale.
Wewe ndio una shoot hizo.
Kwa hiyo ndio tulipojulia, unamwangalia duniani bwana. Sasa tunaweza sema Paul kaa pale, ile unaweza sema bwana weka pale. Kwa hiyo unakuta ubishano ubishano, naambia Basi napiga huku napiga kule.
Eh.
Tukaona nzuri tuna edit.
Mwed.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tukawa tunaanza kucombine sasa, okay, mwisho wa siku sasa mazoezi, mara umefanya hivi, mara umeanza kutrain Wing Chun, tunaangalia Wing Chun kwenye YouTube, tunaweka screen, tunaanza kupractice.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kile kitu kikaanza kukia kwenye damu. Kwa hiyo mimi hata leo hata kesho nisipofanya mazoezi, kuna vitu tu by automatically navifanya.
Yeah. Okay.
Ya, kwa hiyo mpaka hapo ndo tukaanza kutengeneza sasa Dragon Wushu, ikaanza Dragon Wushu Family, sijui watu wakawa wanatushauri bwana hiyo hapana wekeni hivi, ndo tukapaka tukaja Dragon Boys.
Mm-hmm.
Lakini muda mrefu na ni muda mrefu kweli, kwa sababu nakumbuka hicho kipindi hakuna mtu ambaye Bongo Movie alikuwa ambaye hatufahamu.
Mm.
Kwa sababu ndio ilikuwa ndio ule muda wa damu inachemka, kila mtu unaingia, hujali jua, hujali nini, unaingia.
Yeah.
Lakini wengi ambao tumeingia, wengine ndio hivyo. Kama hapa kuna story moja nimwachie Laven aelezee ile ambayo alienda kwa msanii mmoja mkubwa akamwambia, wewe duka mimi nina duka, hebu unasemaje?
Mm. Eh?
Kuna msanii mmoja wa action tulimpata zamani sana, alituambia ni mkongwe.
Eh. Ni mkongwe.
Mkongwe.
Eh.
Wewe alituambia una duka la nguo jipya, mimi na duka la mtumba.
Eh.
Wewe nguo zako mpya unauza bei rahisi, mimi nguo zangu za mtumba nauza bei ghali. Kwa hiyo utanishinda tu, mimi siwezi kukusaidia.
Ah.
Ila siwezi kumtaja. Ila kuna mtu alitujibu hivyo.
Yeah. Kwa hiyo
Huwa sipendagi kumtaja, lakini napenda naongeaga tu.
Yeah, kwa sababu unamstahi. Nice, nice.
yeah. Kwa hiyo hii ni kitu sasa sisi tukaa tumezunguka kampuni nyingi.
Mm.
Sio kampuni zote ambazo unazifahamu bro, sisi hatujai kupita pale.
Mmepita.
Nikisema nianze kuziorodhesha, nyingine zimeanza kurudi kwa kasi na zilikufa.
Yeah. Mm.
Yani lakini zote sisi wote huko
Ma steps huko kote mmepita huko.
Kote.
tumepita, na kikubwa ambacho tulichokuwa tumewasaidia, mimi naweza nikasema leo ni kwamba watu wengi walikuwa wanafeli sana.
Mm.
Unajua Baraka ni mzuri sana kwenye masuala ya kuedit sound, Laven,
Baraka ndo nani? Okay, ni jina lako ni Baraka kwa. Okay.
Alice.
Real name Bara.
Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa watu wengi wakawa wanatengeneza action, lakini kuna test wanaikosa.
Oh yeah. Editing fulani sio?
Editing fulani, sound fulani, unajua.
Yeah. Mm-hmm.
Sasa Baraka mjanja anaweza kuwekea sound huko akakuchanganyia na bomu, lakini ikakaa ukakubali. Ukapigwa mtu teke. Unajua bro. Kwa hiyo sasa watu wengi wakawa elewa, lakini kutokana sisi kwa kweli hatuna roho ya kwamba kwa hiyo Baraka akawa anajaribu kuelekeza.
Eh. Mm.
So 95% ya wengi ambao wapo sasa hivi wanasumbua ni idea.
Eh. Baraka amewatrain.
Baraka amewapa nusu ya ule uwezo wake ambao
Yeah.
Kabisa.
kuna sisi tunakuwa proud, na naamini pia hata wao wenyewe wanatambua kwamba wale jamaa ndio sisi labda wao watu wa kwenda taratibu tangu zamani, sisi tumepata fursa.
Mm. Mm-hmm.
Unajua wao ndo damu inachemka, sisi tulishachemka zamani.
Yeah.
Kwa hiyo this time tunafikiria tu yale mamovie makubwa, yani kwamba hata nikikaa miaka 3 sijatoa movie, lakini nikitoa movie zimeshiba.
Fresh it. Yeah.
Kwa hata nikiwa na movie zangu 6, hata ukiwa na movie 100. Kwa hiyo mimi naona kwangu nini. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo tulikuwa tunaishi.
Kuhusu masuala ya editing, niliwahi kufanya interview na Agent Bavo ambaye ni mmekuwa naye kwenye haya mambo, na akanisimulia kisa kwamba kwa sababu umemsema hapa Raven ndo mjanja wa kuedit na nini, alikuwa anawategemea sana nyinyi kwa upande huo.
Yeah.
Apparently ni kama kuna muda mlizinguana na jamaa. Mkoje sasa hivi?
Babu tuli, unajua ni maisha tu ya kawaida kugombana, unajua sometimes mkiwa kama wanaume inaweza ikatokea kuna misunderstanding tu zilitokea za kawaida, lakini tupo tu kawaida tunaongea na nini.
Yeah. No. Okay. Mm-hmm.
Yeah.
Okay. Na ulijifunzaje? Ulijifunzia wapi? Kwa sababu naamini kuedit action na kuedit drama kuna utofauti mkubwa sana.
Yeah.
Wewe hizo skills uzipataje?
Yani first si ni watu ambao tulianza kupenda kwanza hichi kitu kabla ya kuanza kukifanya.
Eh. Mm-hmm.
Ni muda mrefu sana tulikuwa tukiangalia movie zile za duniani. Yaani tukiangalia movie za mbele, ukiangalia movie za kibongo unaona una feel kabisa mbona kuna tofauti.
Mm. Yeah.
Alafu ukijaribu kuiangalia tofauti unajiuliza inatoka wapi? Mbona kama mguu mimi narusha kama yeye, lakini mbona kuna different, unajishtuka mbona nyuma kuna sound ambayo inafanya bro.
Yeah. Mm.
Okay? Tunatengenezaje hii sound, wanaifanyaje? Mbona za wabongo zinalia fiu fiu? Mbona zina different, yani kuna uzito uko unaukosa.
Yeah. Unapungua. Mm.
Kwa hiyo tukakaa kama na Santos hapo tumeanza kukesha usiku, sio mwaka gani tulikuwa tuna kama miaka 4 hivi.
Watu halali.
Mm.
Sababu kipindi kile mtu una familia wazi, yani una stress hujakuwa bado.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tukidili na tukiwasha kompyuta. Nikisinzia mimi nikiamka hivi Santos kashawasha kompyuta na kuta katoa macho mpaka analembua hivi anatamani kulala. Nikiamka mimi kompyuta haijazima, imzizia hamna luku kwanza. Ni umeme tu nakuja kudaiwa mwisho wa mwezi.
Eh. Okay.
Kwa hiyo tulijifunza kutumia kwa nguvu kubwa sana, sababu tulikuwa Tuna moyo wa kuamini kwa siku moja tutaweza kuperfect kufanya vizuri kama wanavyofanya mbele.
Yeah. I see.
Yeah.
Kwako Santos, hicho kipindi ambacho amekisimulia hapa kakaako kilikuwa ni kipindi cha aina gani na kwa nini ilikuwa ni ngumu sana ku give up, kuto ku give up kwenye hiyo career ambayo mlikuwa mnataka kuimaster?
Kilikuwa ni kipindi fulani kwa sababu ujue tulikuwa tuna work by mizuka, yani you don't get paid by kila, yani na mtu yoyote.
Yeah.
Wewe unafanya kwa mizuka. Tulikuwa tukifanya sababu mazoezi tumeanza muda mrefu ya karate, sijui nini, sijui bro alikuwa anatufundisha muda mrefu. Ila tumefanya makarate tukaja tukaona kupanda ulingoni iko dangerous, unajua mtu kapigwa kitasa apigwa. Unajua zile. Tukaona huku sio sahihi sana na familia na nini, mama sio mwanangu wewe kaa ndani, hamna kwenda, hamna, hauwezi kufanya vitu kama hivyo. Anaona ni vitu hii yenyewe tumeforce. Sasa unajua ma editing tulianza na ma fighting sana. Tumejifunza makarate na vitu kama hivyo, martial art mixed. Tumegrow katika hiyo. Sasa tulipokuja tukakaa baadaye tukawa tunaangalia movie sana za nje.
Mhm.
Wakina D3, wakina Bruce Lee, nani. Sasa ukiangalia zile unapata mizuka kabisa za mimi. Ikiwa kama Donnie Yen pale, Donnie Yen anapopiga vile nitakuwa mnyama sana.
Yeah.
Sasa unajikuta una sink. Unajua mtoto hana mambo mengi ya kufikiri, yani ana stress, ubongo wake unakuwa uko wide bado. Wazungu wenyewe wanasema sijui mwisho wa kujifunza miaka 24. Kwa hiyo yani ukiwa mtoto unakuwa una less stress, una vitu vichache vya kuwaza. Sisi tukaja tukaamua, tulivyojifunza martial art mbele tukaanza kujifunza ma editing. Tukasema tunataka tuingie kwenye movie. Kuna siku moja tukajaribu na simu, tukachukua simu, kisimu fulani kinaitwa Nokia nini zile zinaitwa, Baraka alikuwa nayo.
Nokia N65.
Baraka alikuwa na kile gani?
N65
Nokia N65.
Vilikuwa vina button pembeni hivi, visimu fulani vina rekodi, vina rekodi video, unaeditia humo humo. Vina button pembeni hivi Nokia fulani.
Mm.
utakisauzi nini?
Tukachukua sound moja ya Mortal Kombat. Sisi tulikuwa tunapenda sana magame. Matekeni yale ma Mortal Kombat, kuna mtu anapigwa mule ka ka ka.
Unalizika.
Ile naitaka ile, sasa naipiga wapi? Tukasema hapa inabidi tu tuanze kujishoot.
Mm.
Tukachukua kamera kuna siku tukaweka kikoki sound cha Mortal Kombat chini pale. Tulikuwa uwanjani. Mimi nilikuwa napenda sana kucheza mpira zamani. Kwa tumecheza, nimemaliza kucheza mpira, jamaa alikuwa na sisi tunacheza mpira, yeye muda wote anafanya mazoezi. Pamoja naye alikuwa mkali sana, walikuwa wanamuita Shose ya enzi hizo.
Mm.
Shosha. Sema alikujaga akavunjwa. Sababu alikuwa anapenda kucheza na watu wakubwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Tukawa tunafanya mazoezi, tukimaliza ndo siku moja tukajaribu tukarekodi kwa kidude kimoja cha karate. Tukasema hebu tujaribu, tunafanyaga sana mazoezi. Tulikuwa nikimaliza kucheza mpira tunafanya mazoezi ya makarate, alafu baadaye tena nakimbia tena na mwanangu mmoja alikuwa anapenda kukimbia, tunakimbia hapo hadi Manzese sijui kutoka Kimara daily.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu fulani
Kitambo sana tu.
tulivyoshoot hicho kidude bwana kikapendwa kinoma na masela wa Kimara kule. Inoma hii, inoma, Mortal Kombat kabisa hii. Tukafuatilia na kimoto moto fulani, mtu kapigwa mtama afu kimoto kikatoka vu. Sasa unajua zamani. Vu, mtu kapigwa kadondoka. Watu walipagawa mbaya. Hii noma, hii noma, tupige nyingine. Hii pigeni nyingine. Sasa zile vibe mtu unaona mbona hata nikicheza mpira sipewi hizi vibe sometimes nashinda goli. Mashabiki hamna mpaka niwe shule. Tukaona ngoja tupite na humu. Ndio hizo zikaanzia humu, sababu tulikuwa tunapenda sana mambo ya ma-action. Sasa bro, enzi hizo yeye ni mtu mzima, unajua mambo mengi, watoto nini, familia na mambo yake.
Yeah.
Ndio tukaanzaga harakati, mara mpo kwenye vikundi, mara mpo kwenye nini, mmeonesha, umeenda steps pale, tumeshaingia tuna clip. Ndio nakwambia bro, naomba nisaidie movie yangu nataka niiuze.
Umenikumbusha. Umenikumbusha mbali.
Una clip.
Akigombea hiyo movie ya use, tamani hadi kulia, yani machozi yanakulenga. Sasa no. Movie ya use. Yani machozi yanakuja kabisa. Kwa hiyo ni story ndefu.
Yeah.
Wanaofahamu wanajua kabisa tulikuwa tunasumbua. Hao watu wa step tulikuwa tunasumbua sana enzi hizo za kina Kanumba kina nani.
I see. Mm.
Kimuona yani tushasumbua sana, lakini sasa ni kutokana na passion, unajua vitu vingi vinakuja na passion.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo yani tumeanzia muda mrefu, tumepita kwenye maofisi ya watu mengi, tumeshaomba msaada kwa watu wengi sana, na mpaka sasa hizi tunaendelea kupambana na tutaendelea kupambana.
Mm. Oh yeah. Kwa sababu iko kwenye damu.
Yeah, for real.
Dennis, ulijifunzaje hii masuala ya martial art na mpaka ukaambukiza wadogo zako?
Martial art kiukweli mwalimu wangu wa kwanza kabisa alikuwa ni mzee wetu.
Mhm.
Yeah. Mzee alikuwa ni mtu wa mazoezi. Kwa hiyo wakati niko pale nyumbani kuna kipindi sasa akaona napenda penda sana kufanya fanya mazoezi.
Yeah.
Basi akaanza kunitrain, akaanza kunitengenezea makalai yale kwa ajili ya kutengeneza vidole, anaweka kokoto.
Mm.
Sasa naweza kaamka asubuhi saa 11. Nakwambia bwana nataka urudi hapa jasho linakutoka. Sasa ukifikiria saa 11 alfajiri, jasho unalipata wapi?
Mm.
Alafu yuko mlangoni hapo, mlango wa chumbani kwako, hatoki.
Eh.
Kwa hiyo inabidi nianze kukimbia na kwenda kwenye vilima fulani, kuna sehemu wanaita Golani kule.
Mhm.
Nakimbia kule, nikirudi unakuta kashaweka sasa zile kalai zile zina zile changarawe hivi mawe vidogo dogo.
Mm.
Alafu kaweka nani moto, kwa hiyo zile zinalia kabisa pale pa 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 pa. Fika pale anakuambia bwana sasa njoo. Anakupa mafuta yale ya mgando lazy.
Eh.
Kunja paka kwenye mikono. Haya nataka uanze kugeuza hizi kokoto. Anakuonyesha pale mfano.
Kwa mkono.
Kwa mkono inabidi unaweka vidole pap, unageuza. Unaweka vidole paka vinakutana unageuza.
Sio mchezo ukipigwa kofi hiyo.
Mm.
Sasa kamuuliza mzee mafuta ya nini? Akaniambia mafuta yanasaidia hizi kokoto zisishike kwenye mkono, sababu ukiweka dry zinakukamata zinaweza kukutoa vidonda.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kutengeneza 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 kutengeneza, akanifanyisha hivyo mazoezi. Sasa baadaye ule morali ukazidi kuongezeka.
Kuongezeka.
Sasa kukaa kuna jamaa jamaa kama mabraza walikuwa wanakuja sehemu ninayofanyia mazoezi, kwa wanapenda kweli.
Mm.
Sasa kuna brother mmoja akaniambia bwana wewe inabidi uende basi chuo, kwa sababu nilikuwa najifunza kupiga msamba, napiga nikiwa nyumbani, nimefunga ma punching bag.
Mm.
Kwa nilikuwa nafanya vitu vizuri. Jamaa ndo akaniambia bwana inabidi uende chuo. Nikamwambia chuo cha karate wapi? Napenda kweli.
Mm.
Jamaa akanielekeza bwana inabidi uende university pale. Walikuwa wanafundisha pale Shaolin.
UD pale.
Pale pale walikuwa wanafundisha Shaolin pale.
Eh.
Hilo nilikuwa darasa langu la kwanza kwenda pale. Kwa hiyo tulikwenda pale tukaanza kufanya pale Shaolin. Mpaka mwalimu kuna kipindi akasema, inawezekana nyinyi jamani wapelelezi. Sababu nilikuwa niko mimi na mshikaji mmoja tu afanya. Sababu vitu ambavyo wanafanya tulikuwa tunafanya sisi, utakuta wengine wa black hawawezi kabisa.
Eh. Eh. Hawezi.
Sisi tumeingia pale tunapiga msamba.
Eh.
Push up zile mwalimu anaweza akahesabu labda ni 200. Sisi tumekomaa mpaka yeye ananyamaza, watu wa black wamelala hawawezi, sisi tunaendelea kupiga.
Mm.
Kwa hiyo mpaka teacher akawa anachoka. Unaona? Kwa hiyo hapo ndo nilianzia.
Eh.
Sasa nilipoanzia hapo nikaendelea kwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo nilianzia kwenye Shaolin, baadaye nikatoka hapo nikaenda nani pale Shaolin, baadaye wanachuo wakatunyang'anya lile hall walikuwa wanataka kufanya tennis.
Mhm.
Tukatoka pale tukahamia Manzese. Manzese pale nikaenda nikajichanganya tena nikaingia kwenye Shotokan. Kwa hiyo nikawa nimechanganya mchezo, nikaingia kwenye Shotokan.
Mm.
Kutoka kwenye Shotokan kuna kipindi nikaenda Arusha, nikaingia kwenye kickboxing.
Mm.
Kwa hiyo sasa wakati naendelea na vile vitu, mwenyewe kwenye akili yangu nikawa naweza kuzalisha vitu.
Mm.
Kwa hiyo nikaweza kuwa kutengeneza hata hizo technique sometimes, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ikafikia kuna kipindi mpaka nikaona haina haja ya kwenda chuo. Kwa hiyo nikaweza kutengeneza dojo. Sasa baada ya hapo wakati nafanya mazoezi hawa jamaa sasa wakawa wanakuja wananichungulia mazoezi na wafukuza.
Mm.
Tokeni hapa mkacheze kule. Nafanya mazoezi. Hasa baadaye nikawa nikitoka kwenye misheme zangu nakuta jamaa wanafanya mazoezi najificha na waangalia. Wanafanya kweli serious. Akasema da, hapana. Hawa jamaa inabidi niwafundishe.
Yeah.
Kweli kukaa nao akaanza kuwa wazembe na chuma fimbo, mtu akikosea stance bakola bakola. Sasa ninategemea watakimbia au watanuna.
Hamna.
Wanakaza bwana. Sasa kama huyu jamaa alikuwa anakaza, sikuamini. Chapa, lakini mtu yupo tu anafunga funga macho atoi machozi. Nikasema basi na mimi raha ikaanzia hapo, nikaona sasa kumbe nishapata company.
Eh. Okay. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea hapo, lakini nilikuwa napenda sana kufanya vitu vigumu.
Yeah.
Nilikuwa napenda kufunga mbao sometimes kwenye miti, napiga ngumi navunja. Yaani kuna vitu ambavyo nilikuwa napenda kufanya vitu vya tofauti kidogo.
Extra.
Mm.
Ya kwa sio anachofanya yule na mimi nifanye. Umeona? Kwa hiyo nataka kufanya kitu ambacho ukikiona useme wow, kitu cha tofauti. Kwa hiyo ile na ule moyo niliokuwa nao, basi nikawa naanza taratibu.
Taratibu, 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 ile power ikawa inapanda.
Yeah.
Kwa mpaka nikafikia huko na jamaa nikawa nakwenda nao hivyo hivyo. Kwa hiyo sikuweza kuacha. Bwana kuna hichi wamekosea hichi, bwana brother kuna hichi, kuna hichi, tunaelekezana hivyo. Bwana inabidi hapa sasa tunafanyaje, mbona vitu vingine ni vigumu, maumivu na nini?
Mm.
Nikamwambia no. Silaha ya kwanza ni kumeza maumivu.
Yeah.
Maumivu iwe sehemu ya starehe yako, kwa sababu starehe ya mazoezi ni maumivu.
Mm. Mm. Mm.
No pain no gain.
Yeah.
Na hakuna kitu kizuri kinachokuja kirahisi. Kwa hiyo lazima ukaze ili ufikie malengo.
Kabisa.
Kwa hiyo jamaa lile somo walipolimeza, basi mimi nikawa na enjoy tu. Kiukweli.
Wamekuwa wanafunzi wako wazuri sana.
Wazuri sana. Kwa hiyo
So umewahi kupigana kwenye mashindano au huko?
mashindano nilishai kupigana kwenye mashindano baadhi, tushai kucheza pale Buguruni.
Mm. Mm.
Buguruni pale kulikuwa na camp ya kickboxing, tushai kucheza cheza pale na Arusha.
Okay.
Ila sikuweza kwenda mbele sana kwa sababu zilikuwa hazina faida sana.
Mm. Oh yeah. Mm. Alafu ni riski.
Kwa hiyo nikawa na afu ni riski pia. Umeona, kwa hiyo nikawa nadili sana na mishemishe zangu nyingine.
Mm-hmm.
Nilikuwa napanda na watu walikuwa wananipenda sana. Lakini sasa baadaye nikaja kuona ni riski. So alafu pia ukiangalia pesa, hakuna pesa inapita kwenye mistari mirefu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unaweza ukaambia bwana kuna laki ukaja kupokea 10,000. Sasa unaweza ukashangaa unakwenda kwa meneja yako na mnagombana. Unaona sasa?
Eh.
Nikaja kuona sasa hapo unaweza ukatengeneza jina ambalo sio zuri tena likawa baya.
Okay.
Unaona?
Oh yeah.
Kwa sababu wewe ndio unaumia, lakini anayekula pesa ni mtu mwingine.
Mm. Oh.
Wewe hakujali. Tena hela inatoka leo, unaweza ukapokea wiki ijayo.
Mm. Okay.
Tena kama ni 10,000 unatumia kwanza buku 3. Baadaye buku 5, unalialia buku 2.
Unasikilizia.
Hela iliyoingia 500,000.
Oh yeah.
Nikaja kuona sasa hii sio issue.
Hailipi.
Haya.
Umewahi ku-apply technique yako katika maisha halisi labda kwenye self defense?
Yeah.
Kawabonda huo. Hapo unapitisha pitisha tu story inakuwa fupi. Kawabonda huo, kawavunja vunja sana.
Kweli vile tulifanya ni vingi. Ni vingi, sema ndio hivyo.
Huo mkono si unauona?
Tulikuwa tuko, yani tulikosa kupata wale watu mapema.
Okay.
Ya, lakini tukasema kuwa kwa sababu hichi kitu kiko kwenye damu sasa tutafikia tu malengo.
Mm.
Kwa sababu imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Yaani mazoezi sisi ni sehemu ya maisha yetu.
Yeah.
Of course kwa bila mazoezi sisi hatupo.
Yeah.
Na tusipo sisi na mazoezi nafikiri pia atakuwa haya. Kwa hiyo sisi popote tulipo mazoezi.
Mm.
Yaani kama mtu anapokwenda baa akatulia na piga zake laga, sasa hivi kutoka hapa nienda tulia kapiga zangu bia mbili, ndio sisi maisha yetu.
Okay.
Kwa sehemu yetu ya starehe ni mazoezi.
Sasa turudi sasa po kwenye movie. Unawaambiaje watu watarajie nini kwenye watakaoenda kwenye majumba ya sinema kutazama?
Kwanza kabisa, watu wanabidi wafahamu kuwa tarehe 29 itakuwa Golden Premiere kwenye Azam sinema zetu. Lakini pia wanaweza kuipata kupitia Nilipe TZ, wanaweka pre-order yao pale mapema, na watu ambao wataweza kufanya hivyo watapata exclusive zile behind the scene kuweza kuonesha kwamba ni kweli movie, sio kwamba tunaongea tu, kweli hivi ndio walichokuwa nakisema, kweli ndio hivi.
Yeah. Yeah.
So mimi nachoweza kuwaomba Watanzania, kwa sababu najua sasa hivi Watanzania wana support sana. Ukiwa na kitu chako serious ambacho kweli umesema unataka kuwadhihirishia watu kwamba mimi nimeamua kufanya jambo, watu nakuwa wana support sana.
Mm. Okay.
Na mfano mzuri ninachokipenda ni kama ofisi yetu ya CNS.
Mm.
Hakika sasa hivi inasumbua sana.
Shukran.
Yaani hauwezi kuingia sehemu ukawa usiione.
Yeah.
Kwa hiyo hata nilivyoona tu kwamba bosi anasema kwamba inabidi mfike pale, na haya majanga mengine yanatokea, nikasema Mungu wangu.
Mm. Yeah.
Yaani tena sky. Kwa hiyo nawashauri sana watu waweze kutembelea akaunti ya Nyara na kuweza kuangalia update zote na jinsi gani, urahisi gani kwa wanaweza kufanya ili kuweza kuipata Nyara ili wasikose.
Yeah. Okay.
Maana mimi sipendi kuongea, naweza kusema tunajisifia nini la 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 ya, lakini kwa sababu Watanzania wana support na wanapenda cha kwao, basi wajitoe siku moja waende, hawatajutia.
Mm, yeah. Uone wenyewe. Mm. Okay.
Yeah.
Okay. Hiyo application ya Nilipe ukipakua kuna vitu vingi sana. Miongoni mwa vile ambavyo utavipata ni ku pre-order hii movie ya Nyara. Itakapozinduliwa basi utaitazama mwanzo mpaka mwisho, na gharama zao ni rahisi sana, so muhimu sana kwa yule ambaye hataweza kwenda kwenye jumba la sinema ama sehemu yoyote alipo, unaweza ukaangalia movie hii kupitia app ya Nilipe. So ipakue sasa hivi kwa ajili hiyo. Raven, ungependa kusema nini la mwisho kwa mashabiki wa nini action movies?
Mi kitu ambacho naweza nikawa promise watu, Watuombee uzima kwanza. Yaani naomba watu watuombee uzima kwa sababu sisi ni vijana ambao tumejitolea kishujaa kupambania ili kombe hadi lisimame.
Yeah.
Na kupambania ili kombe la action movie liwe vizuri, sio camera first, sio editing, sio kitu kingine. First, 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 first mpaka inaonekana vile cha kwanza ni ushupavu wetu.
Okay.
Tuko strong, tunafanya mazoezi, kwa hiyo tunajiamini katika upande huo. Kingine, sasa hivi sihofii sana madirector ambao wako Tanzania. Yaani kiukweli sasa hivi madirector wapo, kama vile inavyoonekana kampuni ya Wanene iko kipaumbele kabisa katika kufanya kazi nzuri.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo katika kuachia hii Nyara, watu watarajie yani ni kitu fulani, sio kama ilivyokuwa imezoeleka kuwa trailer inaweza ikawa kale alafu watu wakaja kaona kitu cha kawaida.
Yeah.
No, yani kama watu wanaweza kuona trailer za mbele wakasema lazima nikaangalie pale Avengers nini. No, nigga, sasa hivi this ni time yetu, huu ni muda wetu sasa Tanzania kusema ai bwana imeachiwa Nyara, lazima niwepo pale, support Tanzania, support Dragon Boys, kazi ziende.
Au si. Fanya hivyo ni kwenye description ya hii video ama hii interview nimekuwekea trailer ya kwanza ya Nyara. Kama hujaitazama basi utaitazama hapo ili uweze kupata kionjo kidogo cha movie yenyewe ilivyo. Lakini kama alivyosema Ravin kwamba utakachokiona kwenye trailer basi pengine ni zaidi hata ya ubora ama na actions ilivyo kwenye movie yenyewe, kwa sababu kweli kuna muda mtu anakupa trailer kali lakini movie inakuwa sio nzuri kihivyo.
Yeah, kabisa.
Lakini ni tofauti na Nyara. Kwa hiyo tusupport vya nyumbani. Tumedhihirisha kwamba tuna uwezo pia wa kufanya movie za action, like una enjoy kabisa watu wakipigana mkono.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tusupport na tarehe 30 mwezi huu kwenye jumba la sinema pale Mlimani City kwa Dar es Salaam, kule Quality Center na sehemu zingine movie itakuwa inaonyeshwa. Kwa hiyo nenda ka support vya nyumbani. Bana, mimi nashukuru sana Paul, Raven, Dennis pamoja na Santos kwa interview hii. Tutakutana kwenye premiere pia, tutaongea bila shaka, au sio?
Tutashukuru sana, tutashukuru sana.
Ya, kabisa.
Nashukuru sana kwa ujio wenu hapa, na wewe nikushukuru kwa kuwa nasi kwenye interview hii. Kwa heri.